Lakini kwa sasa ni kwamba mhubiri tata Paul Mackenzie anatarajiwa kukabiliwa na mashtaka ya mauaji ya zaidi ya watu 400 siku ya Alhamis. Mackenzie atashtakiwa pamoja na washukiwa wengine zaidi ya 90 wakiwemo wafanyikazi wake na viongozi wa kanisa hilo lililowashurutisha waumini kufunga hadi kufa miongoni mwa dhulma nyingine. Hassan Mugambi ana taarifa zaidi.
Hatimaye Paul Nthenge Mackenzie, kiongozi wa kanisa la Good News International lililoshurutisha waumini wake kufunga hadi kufa, atakabili mashtaka ya mauaji. Katika taarifa ya kiongozi wa mashtaka ya umma nchini Renson Ingonga, Mackenzie na washtakiwa wenza wapatao 94 wanakabiliwa na mashtaka 10 kila mmoja. Ingonga akiweka mashtaka hayo 10 kwa mafungo matatu, yale yanayoambatana na mauaji katika sheria za Kenya yatakayoshtakiwa katika mahakama ya Malindi, yale yanayoambatana na ugaidi yatakayoshtakiwa katika mahakama ya Shanzu, na yale yanayoambatana na dhuluma za watoto yatakayoshtakiwa katika mahakama ya watoto ya Tononoka. Mackenzie na washukiwa wenza 30 wanaoaminika kubeba lawama nzito zaidi wanatarajiwa mahakamani Malindi hapo kesho, huku washtakiwa wenza wakitarajiwa hapo baadaye. Jumanne iliyopita, hakimu mkuu Yusuf Shikanda aliamuru kushtakiwa kwa Mackenzie ifikiapo Januari 23, akisema kuwa ikizidi tarehe hiyo haki za mshukiwa zitakuwa zenye kukiukwa pakubwa licha ya uzito wa makosa yake. Kabla ya hapo, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki aliashiria kuwa uchunguzi wa kesi hii utafanywa kwa utaratibu ili kuepuka tokeo ambapo mahakama itamwachilia Mackenzie na wenzake kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
Huyu atoki jela, atazeekea pale jela, na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. Sijui kama tunaelewana. Lakini jela hatoki, hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale jela mpaka azekee hapo, alafu apotee aende kwa shetani yake. Kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Hata mahakama ikimwachilia tutamrudisha pale.
Kulingana na wapelelezi, uchunguzi huu umechukua muda kwa sababu maiti zote 450 zilihitaji kutambuliwa na kufunguliwa faili itakayohifadhi taarifa zote za uchunguzi, yakiwemo matokeo ya upasuaji wa maiti. Washukiwa wengine 64 wanaojumlisha wafuasi wa Mackenzie waliokuwa wanashurutisha watoto kuendelea kufunga hata baada ya kuokolewa wanatarajiwa mahakamani hapo baadaye. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.